Hi guys, habari zenu, vipi hali? Karibu tena Happy Housekeeper. Sijui kama mtanisikia, kuna kelele kidogo. Na mimi nataka kukaa hapa nje. Mnaendeleaje ndugu zangu? Na mimi nataka ili ua lionekane hapa. Natumaini mnaendelea vizuri kabisa, nami namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa kabisa. Mungu yu mwema wakati wote. Na niseme tu asante na karibu sana wageni ambao mmesubscribe. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness, niko Uarabuni, mfanyakazi wa ndani. Nawashirikisha mambo mengi sana kuhusu wafanyakazi wa ndani, changamoto na fursa zilizopo Uarabuni. Kama wewe unapanga kuja huku, basi kuna video nyingi sana nimeelezea jinsi ya kuja huku, na ukija huku ukabiliane na changamoto gani, utakabiliana na changamoto gani, na kabla ya kuja ujiandae vipi, na pia ukifika kuna jinsi ya kufanya kazi. Kuna video nyingi jinsi ya kufanya kazi, usafi, kupika na mambo mengi, jinsi ya kuishi na hawa ndugu zetu. Mambo mengi sana nimeyaongea. Kwa hiyo basi, kama mgeni, jitahidi sana uangalie video ambazo zimepita. Na bila kusahau niseme poleni ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto. Naelewa changamoto zipo, hazitakoma, siku zote tutakuwa na changamoto. Muhimu ni kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu. Hata kama tunapita kwenye changamoto, tambua Mungu anajua changamoto yako na anachotaka ni kumwamini. Hata mimi napitia changamoto, sio kwamba navyokutia moyo wewe basi mimi niko nimeenjoy, nimerelax, sina ninachokipitia, yako mengi ambayo napitia. Kwa hiyo ni kumwamini Mungu ndugu zangu. Okay. Sasa kuna ndugu yangu mmoja amenicheki. Kuna vitu kwanza, ngoja niseme hivi, kuna vitu kadhaa nataka niongee, niwashirikishe ambavyo kutoka kwa ndugu zangu ambao wamenicheki inbox, na kuna agent nilikutana naye, agent ambaye amesajiliwa kabisa, yuko hapa Uarabuni siku nyingi, ni mzoefu wa hizi kazi. Okay? Kwa hiyo nilikutana naye, nilikuwa nazungumza naye mambo mawili matatu hivi, kujua tu vitu hapa na pale. Si unajua kila siku kuna kuaga na sheria zinabadilika. Kwa hiyo sometimes unakutana na vitu huvijui, lazima uwafuate watu ambao wanajua. Okay. Sasa basi, kwanza kabisa nasikitika na nawapa pole ndugu zangu wote ambao mpo kwenye process ya kutafuta passport. Lakini kinachosikitisha ni kwamba huyu ndugu yangu ameenda ubalozi, sorry, uhamiaji kuomba passport. Wanamwambia uje na barua ya mwaliko kule unakoenda kufanya kazi. Sasa mimi nina question mark kidogo, nina swali kidogo. Sasa mtu bado hajapata kazi na hajui kama atapata kazi na atapata kwa bosi gani, kwa familia ipi. Huyu mtu atapata wapi barua ya mwaliko ili aweze kupata passport? Mbona vitu vingine kidogo vinaleta mtihani kidogo. Ndio maana unakuta mtu anaamua kutumia njia za panya, mtu tunaamua kutumia uongo. Niseme tu mimi kwa mfano, mimi wakati naandaa passport huku ya kuja huku, nilishapata habari kwamba ukisema unaenda Uarabuni hawakupi passport. Kwa hiyo mimi nilichokifanya na ilinisaidia, ilileta uzito kwa sababu nilikuwa tayari na passport ya kijani. Kwa hiyo nilivyoenda uhamiaji niliwaambia hivi, mimi naenda Uturuki. Niliongopa, niliamua kuwadanganya. Unaona? Na ni tuseme tu basi tu ni basi tu ni neema tu ilikuwa, kwa sababu hata kama nilisema naenda Uturuki, ilitakiwa ni kwenda kufanya biashara, ilitakiwa waniambie lete TIN number. TIN number ya biashara. Kwa sababu si nilisema naenda kuangalia biashara, lazima uwe una biashara Tanzania tayari ushaifanya. Wewe uonyeshe TIN number ili wakupe passport. Basi tu yani, kwa sababu mimi nilivyokutana na wale jamaa zangu niliongea nao tu, na tulikuwa tunaongea tunapiga story hapa na pale, yani kiucheshi fulani, uoga pembeni, piga nao story, basi tuseme ni neema tu. Na sijivunii, kiukweli sijivunii. Yani kwa maisha ambayo nimefikia saa hizi na kwa jinsi nilivyojifunza, naona hakuna haja ya kuongopa kupata kitu. Hakuna haja ya kuongopa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtu anaona akidanganya ndio atapata msaada, lakini si kitu kizuri. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa namsikiliza anasema hivi, Kwa mfano labda umedanganya kupata kazi ukapata, na tunajua kabisa uongo ni dhambi kwa Mungu. Akasema kitu kimoja kimenishtua, hivi utakapopata kazi pale utakapokuwa unafanya kazi, Mungu atakuwa na wewe pale kweli? Eh? Atakuwa na wewe pale kweli? Kwa sababu umeongopa. Mungu hawezi kuenda na mtu ambaye ni muongo muongo, ni mjanja mjanja. Mimi nimejifunza kitu. Kwa hiyo sasa huyo ndugu yangu anasema, dada Epi, wanatuuliza kama wanatuambia kama tunaenda Uarabuni. Nimesikia hizo story kwamba ukisema unaenda Uarabuni hawakupi passport. Sasa tunatafuta agent wa kutusaidia, na najua akitafuta agent wa kumsaidia lazima atadai pesa. Hii ni changamoto kiukweli. Kiukweli hapa uhamiaji mimi sielewi kwa nini mnakataza watu kuja Uarabuni na tayari kuna maagenti ambao mmewapa vibali vya kuwasafirisha watu. Kwa nini yani? Haya ni mawazo yangu mimi nawaza. Labda nawaza sielewi chochote. Yes, inawezekana sielewi, lakini hiki kidogo ambacho nakiuliza mnaweza mkatupa majibu. Najua wanaweza wasiangalia hii video, lakini kama ningekuwa video ya kutukana hapa moja kwa moja ingefika faster. Lakini mi naomba kuuliza, mtu hajapata kazi, hajui anaenda kupata kazi au vipi, hajui familia gani anaenda kufanya. Mtu anaandaa tu passport, akipata bosi ndio process zitaanza, kwa sababu bosi hatoi pesa ya kutafuta passport. Kama ingekuwa labda mtu anasema okay, naenda kufanya kazi UarabuniMeshampata bosi, bosi ndo anafanya process za kutafutia passport, ingekuwa rahisi huyu mtu bosi angeileta barua ya nini ya mwaliko ili yule mtu apate passport kwa urahisi. Lakini mimi nimekaa nimetafakari. Hata nilikuwa napanga nimwambie mdogo wangu naenda kadanganye hivyo hivyo kwamba kadanganye unaenda sehemu fulani. Hebu fikiria, ameenda amejaza fomu yake vizuri kabisa na wamemshauri uongo wa kudanganya kule ndani. Mwisho wa siku ameenda pale wamemgomea. Kuna vitu wamevitaka, uwe na bank statement au uwe na barua ya mwaliko kule unakokwenda. Mimi inanipa ukakasi kidogo. Labda kwa mfano mtu hana biashara. Hana biashara. Okay. Kwa hiyo kama hauna biashara unaenda sehemu fulani kutembea, wamesema uwe na bank statement. Sasa kwa mfano labda mimi ndo namdhamini mtu kwenda kufanya hiyo passport, yeye hana pesa yoyote. Yaani hapo mtu anasaidiwa vipi? Sielewi. Unajua kuna maswali najiuliza mpaka nasema sielewi, labda nimeamua kuongea hapa, labda kama mtu atakuwa na majibu jinsi gani ya kupata passport kiurahisi. Maana mimi sielewi. Kwa hiyo nilichofikia mimi ni hiki. Wale ambao mnapitia changamoto kwenda kupata passport, nikushauri tu ndugu yangu. Maisha yanapangwa na Mungu. Mungu ameshapanga maisha yetu sisi yatakavyokuwa. Kwa wale wanaoamini, sisi ambao tunasoma Biblia, Wakristo tunaamini kwamba Mungu ameandika maisha yetu, ameyapanga kila kitu. Kwa hiyo basi, kama ameyapanga, usiwe na wasiwasi, na amesema tusiwe na wasiwasi. Cha muhimu, wewe nenda kasema ukweli, mimi nataka kwenda kufanya kazi sehemu fulani. Nenda kasema ukweli, lakini kabla ya kwenda omba Mungu na kuomba. Mshirikishe kwanza Mungu, muombe Mungu. Nenda kaseme ukweli, mimi nataka niende sehemu fulani, sijapata bosi, sina mtu wa kuniandikia hiyo barua ya mwaliko. Naandaa passport alafu ndio niende kwa agent nimpe passport anitafutie kazi. Mawazo yangu mimi hayo jamani, mimi mawazo yangu hayo. Inawezekana nikawa mpumbavu hapa kwa wenye akili. Okay. So akikataa mama, we rudi zako nyumbani, omba Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Kila sehemu ambayo Mungu ametuzalia, kila sehemu Mungu ametuzaa, ametuzaa Afrika, sijui Asia, Bangladesh, India, Oman, popote Mungu ambako ametuzaa hawezi kutuacha. Kuna mazingira Mungu ametengeneza hayo hayo, hatutakufa, tutaishi, tutapitia shida, lakini tukimwamini Mungu, mimi naamini Mungu atafungua mlango. Haya ni maneno tu ya kukupa wewe tumaini, ya kukupa wewe moyo, kwa sababu wako wengine tayari akili zimeshavurugika, wamechanganyikiwa. Kuna mwingine tena alikuja akasema, Dahepi, nimeenda kupima, wameniambia na ugonjwa huu siwezi kusafiri. Na mimi mbona nimechanganyikiwa, mimi nataka kwenda, kwani haiwezekani njia nyingine ya kwenda? Nikamwambia ndugu yangu, mshukuru tena Mungu, na huyo agent hana tamaa. Angekuwa mwingine labda angeongopa, afu ukaletwa huku, yani akachukua pesa za watu, akaongopa watu, afu ukifika huku hufanyi kazi, hela imeenda. Agent huyo ni mcha, atakuwa anamuogopa Mungu, anamcha Mungu. Amefikiria Kwa nini achukue pesa ya mtu akadanganya uje huku alafu ukarudisha? Maanake kuna wengine pia walishafika huku mtu anaumwa akarudishwa nyumbani. Sasa nikamwambia mshukuru Mungu kwa hicho, na nikamwambia haya haya maneno ambayo nakwambia wewe ambaye utakaenda uhamiaji ukanyimwa passport. Mwambie, nikamwambia mwambie Mungu asante kwa kunionyesha hili, na ninaomba Mungu uzima. Ninaomba Mungu unipe amani kwa hiki ninachokipitia, naomba Mungu unipe amani. Kwa sababu hata ukiruka sarakasi ukiumize kichwa kwamba yani kwa nini mimi nimeshindikana, kwa nini nimefeli hiki, hutaweza kujisaidia, hutaweza kufanya lolote. Yani ukifikia hatua unaona kabisa mambo yamekwama, akili yako imefika mwisho wa kuwaza, huna mtu wa kukusaidia, tulia, mshirikishe Mungu na muamini Mungu, tulia kwa Mungu, acha kuyumbisha akili yako. Mwisho wa siku utayumba na utapata majibu hata ukijiruka sarakasi vipi. Mwalimu wangu alisema maneno fulani juzi na nilishare kwa mdogo wangu mmoja hivi, naye anapitia changamoto kwenye nyumba. Akasema hivi, ukianza kuwa na ukiwa kwenye matatizo alafu unawaza, yani matatizo yanapiga kelele na wewe unapiga kelele. Sasa wewe tumsikilize nani? Tusikilize tatizo au tusikilize kelele zako? Yani wewe, yani alikuwa anasema hivi, sasa usikilize nini hapa? Akasema hivi, ukianza kujiweka kwenye hizo stress, itafika wakati utasema Mungu anisaidie. Utaanza kumdoubt Mungu kwamba Mungu hayupo. Umeona, utaanza imani yako itashuka. Kwa hiyo imani yako isishuke eti kwa sababu kitu fulani kimefeli. Mimi amua kutoa hili neno tu la faraja kwa sababu najua watu wengi wanapitia changamoto. Na hii si tu kwa wale ambao wanaenda uhamiaji kufuatilia passport wamefeli. Hata wewe ambaye unatafuta kazi, anza kazi yako kwa njia nyeupe. Usianze kazi kwa makando kando. Usianze hivyo. Ushauri wangu mimi huo. Na yule ambaye uko kwenye nyumba unapitia changamoto, sema tu changamoto zangu ni ndogo kushinda Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko changamoto zako. Na wewe muamini Mungu kwenye hiyo changamoto. Mwalimu anasema gani, ukiwa una changamoto, una magumu, halafu ukawa muaminifu kwa Mungu, tatizo litaondoka. Mungu atasolve hilo tatizo. Lakini una changamoto, umuamini Mungu, unaenda kutafuta mtu akupe ushauri. Hata mtu anayekushauri yule, unafikiri atakusaidia? Hawezi kukusaidia kwa sababu wewe tayari umemwacha Mungu. Naamini mtu atakusaidia. Utashangaa tatizo lako linazidi kuwa tatizo kubwa, utakuwa na stress, mwisho wa siku mtu kula huli vizuri, hulali vizuri, yani unaona kama siku moja ni miaka 10 hivyo. Kwa hata kama napitia changamoto, hata kama tunapitia changamoto, mimi nimejifunza. Mungu, mimi napitia changamoto moja mbili, kuwa mkweli kwa Mungu. Mungu, napitia changamoto moja mbili tatu, sielewi hata cha kufanya. Maana unaweza kuomba ushauri kwa watu hata usikusaidie, ila muombe Mungu tu akusaidie, akupe nguvu, akufariji. Hata kama umemshirikisha mtu, mtu akikupa neno usibaki nalo peke yake, nenda kwa Mungu pia. Okay, nakupa haya maneno ya faraja, labda yatakusaidia. Na kama uniamini wewe, tumia njia zote, ruka sarakasi zote kutaka kufanikiwa, lakini pale utakapokuwa hata yale mafanikio yako hayatakuwa na amani, hayatakupa amani kwa sababu umetumia nguvu zako. Ila ukiomba Mungu akupe nguvu, hata ukipitia changamoto Mungu atakupa nguvu. Tukianza na Mungu tunakoenda Mungu atakuwa na sisi, lakini tukianza peke yetu tutakakoenda tutakuwa peke yetu, wapweke, tunalia kila siku, hatuoni matumaini, ni kulalamika, kutikisika, havitasaidia. Havitasaidia. Nimeamua kuja na hii video ya 2025 na kuomba sana. Kama ndo unaniangalia kwa mara ya kwanza, isikilize vizuri. Na kwa wale ambao ndugu zangu wa Kristo ambao mnapanga mnakuja nchi kama hizi, kama ulikuwa unarukaruka majoka kwenye imani yako, anza sasa, anza sasa. Tulia chini, soma neno la Mungu likukae, utambue kwamba neno la Mungu linasema hivi, duniani hakutakoma ziki, ziki. Dhiki hazitaisha duniani mpaka Yesu atakapokuja. Umeelewa? Kwa hiyo usifikiri kwamba ukija kupata kazi yenye mshahara mzuri maisha yako yatakuwa murua, yatakuwa burudani. No, kwa sababu kuipata hiyo pesa kubwa kuna kustruggle, kuna uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa kama hujaanza na Mungu, utakayokuja kukutana nayo utashangaa. Utashangaa kwa sababu unaweka matarajio makubwa na haujui mambo yalivyo huku. Lakini kama ukianza na Mungu, kama umesoma Biblia vizuri, Umekaa kichwani, unaelewa kabisa matatizo yatakuja na yatakavyokuja unajua utashinda vipi. Yameelezwa, Bwana Yesu ameshaeleza kila kitu. Ukipitia changamoto ufanye nini, na katika mateso ufanye nini, ameeleza. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni vuguvugu Tanzania, Mkristo, na kuambia hata mimi nimetokea huko huko, kwa hiyo sikufichi. Umetoka kule unakuja hapa una matarajio makubwa, halafu hauna Mungu, humwamini Mungu, ni mtu wa kuruka majoka, mtu wa mchanganyo. Usifanye. Ukifanya utanikumbuka ukifika hapa. Ukifika hapa utanikumbuka. Sitaki kumficha mtu na naongea experience ambayo mimi nimepitia. Nimekuja hapa kwa kudanganya. Nimefika hapa nimekutana na changamoto, hata sikuwa najua kwamba Mungu ndio wa kumuomba na kumshika kweli kweli, sikuwa najua. Japokuwa tu nilikuwa namtaja tu Mungu, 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 sikuwa najua. Lakini kadri ninavyozidi kusoma neno napata mwanga kwamba haya maisha bila Mungu hufanikiwi. Na hata kama ukifanikiwa, maisha yako yatakuwa na huzuni, hautakuwa na furaha. Wako watu wana mapesa mengi lakini hawana furaha. Ni kwa nini? Kuna kitu wamemisi kwenye roho zao. Wewe anza kuishibisha roho yako na neno la Mungu ili ukifika hapa hutayumbishwa. Hutayumbishwa. Kwa sababu utajua kila kitu kimeandikwa, uishi vipi. Tunaishi kwa imani na maisha Mungu amesema sio kula tu na kuvaa. Kwanza ishibishe roho yako. Roho yako ikishashiba, hata kama utakula ugali na matembele, utakuwa na amani. Nilimwambia huyo dada ambaye amesema yani mimi nimeshindwa kuja kwa sababu ya ugonjwa, nikamwambia mwambie Mungu akupe uvumilivu na kile atakachokupa, hata kama ugali na matembele, akupe amani kwenye hayo ugali na matembele. Wanasema bora konzi moja kuliko konzi mbili pasipo na amani. Bora, bora. Kwa hiyo muombe Mungu tu siku zote. Utakapopitia changamoto umkimbilie yeye. Nawaambia wale ambao unaona imani, wewe unasema namwamini Mungu, lakini leo uko kushoto, kesho uko kulia. Na hata mimi niko kwenye struggle, na hata mimi na struggle. Sio kwamba mimi niko perfect, I am not perfect. Lakini ninachokuambia, zingatia. Mwaka unaokuja 2025, anza na Mungu. Usianze kwa akili zako. Mungu amesema mkabidhi yeye njia zako. Mkabidhi Mungu, mkabidhi Mungu kila kitu. Na kila utakachokipata tosheka, tosheka. Usitoke Tanzania, usitoke Afrika, Kenya, Uganda, ukaja hapa na matarajio makubwa sana. Bila kumtanguliza Mungu utakuwa disappointed. Okay? Kwa sababu ziko changamoto. Zikitokea changamoto utakimbilia wapi? Na kushirikisha hili neno. Na kama wewe ni Mkristo unakuja kujitahidi, beba Biblia yako. Kitu cha kwanza ni kushauri, beba Biblia yako uje nayo hapa. Hiyo ndio itakuwa mwalimu wako, mshauri wako, ajenti wako, baba yako, mama yako, dada yako, shangazi yako, mume wako, mke wako, kaka yako. Nakwambia ukweli kwa sababu nimeona mimi nitakupa tu experience kidogo. Mimi nilivyofika hapa nilishapiga hesabu kwamba nikishafanya jambo langu hili nitakuwa na furaha na amani vizuri kabisa. Nilikuwa hivyo. Lakini nilivyofika hapa, nilizozipata pesa, nilifanya nilichokifanya, nikakamilisha, lakini bado nilikuwa na kuna kitu nakikosa kwenye moyo wangu. Sina furaha, sina amani, ndio nimefanikisha, mbona bado still kuna kitu nakitaka. Kuna enjoyment hata kama ukipata mapesa mengi, lakini bila Mungu, bila Mungu utanikumbuka. Utanikumbuka. Ndio nasema huku tumeletwa, Mungu anatufundisha, amekuja kutufundisha kupitia shule ngumu. Kwa hiyo sasa kama hukutaka kujifunza kwenye shule nyepesi kule Tanzania kuna amani, una amani. Sisemi kwamba hapa hakuna amani, amani ipo, lakini ukiwa kwenye nyumba ya mtu tofauti na ukiwa nyumbani kwako. Nyumbani kwako unaweza hata ukatembea nyumba nzima huko mtupu, lakini hapa huwezi kufanya hivyo. Chumbani kwako tu, hata kule chumbani kwako utakuwa na wasiwasi, labda kuna kamera, labda kuna kamera. Hata chooni unawaza kuna kamera. So nakwambia kabisa, kwambia kabisa, kuna wadogo zangu wengine wako hapa, nimemwambia hivyo hivyo, mdogo wangu, changamoto unazozipitia, kama hutaki kumfuata Mungu, kusoma neno la Mungu, kila siku ni utakuwa mtu wa kulia. Na utoa ushauri wa bure. Wa kuzingatia azingatie, wa kupuuza puuza. Maana yake najua watu wanawaza tu pesa nini nini, lakini hiyo pesa bila Mungu, juhudi, nguvu, kila kitu ulichonacho, utasema mimi na akili, utasema mimi na nguvu, utasema mimi na afya njema, jua hivyo vyote Mungu amekupa. Lakini bila kumshirikisha Mungu kwenye hivyo vitu, utalia. Utalia. Kwa hiyo nikupe tu njia hizo. Na kuna mwingine labda utasema okay, ngoja niende kanisani nikatoe sadaka, naongezea na hili. Maana tumepigwa wengi, hata mimi nimewahi kupigwa. Unaenda kanisani useme nikatoe sadaka, Mungu atanyoosha njia zangu, atanibariki njia zangu. My friend, kama wewe ni Mkristo, afu unasema eti nikatoe sadaka nitafanikiwa. Hatutoi sadaka ili kufanikiwa, nilivyojifunza mimi. Tunatoa kwa sababu tumeshabarikiwa. Ukitoa sadaka ili ubarikiwe, you'll be disappointed. Utavunjika moyo kwa sababu hizi. Huwezi kutoa sadaka kama moyo wako hauko sawa na Mungu. Wewe una chuki, una hasira, unasengenya watu, unatukana, mdomo wako hauneni vitu vizuri, halafu huheshimu watu, alafu ukasema ukatoe sadaka ili Mungu anyooshe njia zako. Never, never. Kama unaenda kutoa sadaka, sema Mungu ninakushukuru, ninatoa hii kwa ajili ya huduma ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu wafanye kazi zao vizuri. Hivyo usiseme unatoa ili ubarikiwe, upate mapesa. Jisahau. Kwanza kabisa muombe Mungu akuondolee makando kando yote yote, ndipo hata sadaka yako ataipokea. Mungu apokei sadaka ya mtu muovu, mtu ambaye unaishi kwenye dhambi. Mungu apokee sadaka hiyo. Najua kuna watu tunatoka safari kule, mwingine ataenda kutoa sadaka, mwingine ataenda kuzindika. Kila mtu atafanya anachokijua. Ila mimi nachomshukuru Mungu, wakati nakuja hapa sikuenda kuzindika. Sikuenda kuzindika. Na kwamba sio siwacheki, maana yake ndicho anachokijua. Sasa atafanya nini? Anafanya anachokijua. So mimi nakwambia hivi, sikutoa zindiko, ila tu nilisali, nisema Mungu niongoze tu basi. Kwa sababu nilikuwa naondoka na stress yangu, okay? Nilikuwa naondoka na stress yangu. So nakwambia wewe ambaye unasema naenda kutoa zindiko, mwingine atakwambia sijui ukatoe sijui ukachinje sijui mdudu gani, mnyama gani ili njia zako ziwe. Never forget it, forget it. Usipoteze muda wako, usipoteze muda wako. Na ushuhuda mwingine nitatoa. Niko huku nilikuwa nasikilizaga baadhi ya mchungaji fulani hivi analielezeaga na kwambia toa sijui sadaka za ukombozi, familia yako ikombolewe kutoka kwenye laana za ukoo sijui nini. Hata hiyo ni uongo, ni uongo. Naamua kushare hapa. Kuna mwingine yupo huku anatoa hela nyumbani, hata mimi nilifanya, ndio maana nakwambia. Anatoa hela nyumbani eti familia yangu ikombolewe na umaskini, ikombolewe sijui na nini. My friend, usijidanganye. Usijidanganye. Kukombolewa kwenye hizo laana ni wewe mwenyewe kuwa na njia iliyonyooka, kuishi maisha ya utakatifu. Ukimpokea Yesu ukaanza kuishi kama alivyoishi, hizo laana zitakomea hapo. Wale wasiompokea wanaishi kwenye dhambi, laana zitaendelea kuwatafuna. Kwa hiyo usidanganyike ukasema ukatoa sadaka ukakomboa familia yako. Mimi nilifanya hivyo, nikachukua sadaka, nikaorodhesha majina ya kaka zangu wote watumishi oye, kila kitu nikakusanya, nikaandika majina yao kamili, nikatuma. Mchungaji akaniambia unahitaji sadaka ya ukombozi. Hakuambii kwanza tubu dhambi zako, halafu geuka kutoka kwenye dhambi zako, anza kuishi maisha matakatifu. Hakuambii, anakudanganya. Mungu awasamee. Sometimes wengine wanajua, wengine hawajui. Wale wanaojua wanafanya hivyo, Mungu atawahukumu wenyewe. Lakini mwingine alifundishwa hivyo hivyo, kwa hiyo anapita humo humo, hakai chini kusoma neno la Mungu, anaendelea kutumia kile kile alichokizoea. Atakufundisha nini? Vingine tunadanganywaga, yani mpaka anasema yeye Mungu tusaidie. Mungu amesema watoto wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kweli. Mkristo, kaa chini, soma neno lako. Soma na muombe Mungu uelewe, muombe Mungu atakusaidia. Hata kama mchungaji anakufundisha kitu, usirizike hapo. Usirizike hapo. Nitaongezea tena kingine. Kuna mdogo wangu mwingine yuko hapa hapa, leo naongea vitu vingi sana. Akaniambia, dada Happy, nimeota ndoto sijui iko hivyo hivi hivi hivi, hata sielewi ina maana gani. Nikaanza kumtania kwanza. Nikamwambia, kwa hiyo unaniambia mimi ndoto yako, mimi ni nabii? Mimi ni nabii? Sasa nikaamua kumpa kile ambacho na mimi nimefundishwa, na mimi natoa hapa kile nilichofundishwa, na ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Okay? Ukisoma maandiko utaelewa. Nikamwambia mdogo wangu, na nakwambia na wewe, Utakuwa hapa na huu si mmoja, mwingine aliotaga ndoto yuko huko. Alisharudige, lakini sasa na mimi nimepata kamwanga kidogo nakupa na wewe. Okay? Tusidanganywe, tusionekane wapumbavu. Ni mwaka wa kubadilika. Fungua akili yako, kaa chini, soma neno la Mungu, usidanganywe na mtu. Hata kama mchungaji anakuelekeza, muheshimu, fuata, nisikiliza anachosema, lakini kipime kwenye neno, utajua ukweli uko wapi. Maana sio kila mtu ana uwezo wa kuchambua maandiko hivyo. Na kuelewa maandiko inahitaji uwe na roho wa Mungu, uwe na Roho Mtakatifu ndio atakuelekeza vizuri. Okay? Jamani, hii ni maneno tu ya kutiana moyo. Sasa nikamwambia ndugu yangu, kwa nilivyofundishwa na nilivyosoma, kama umeota ndoto, kwanza kabisa nianzie hivi. Kwa sisi ambao Wakristo umezaliwa upya, umeokoka, Mungu siku hizi anasema na sisi kupitia neno lake, kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio ile neno la Mungu. Anasema na sisi kupitia neno.
Zamani na mababu zetu, sikumbuki ni sehemu gani, alinena na sisi kupitia alinena na mababu zetu kupitia ndoto, kupitia manabii hivyo. Sio kwamba hata saizi hawako manabii, wapo, lakini unatakiwa uwe na roho wa Mungu, ujue huyu nabii anayekuambia hiki kitu ni kweli au vipi. Sometimes wewe unaweza kuwa umesoma neno la Mungu ukawa unafikiria hii kitu, nataka jibu ya kitu fulani, ukasoma, afu baadaye mtumishi wa Mungu akakuja kusoma kila kile, na roho wako wa Mungu akakupa amani, akakuthibitishia, utaamini. Lakini kwa mfano umeota ndoto, Mungu ameshasema, anasema na sisi kupitia maandiko. Sasa mwenzangu, husomi neno, leo unasikiliza nyimbo za dini, kesho uko kwenye TikTok unaangalia movie, unaangalia sijui unasikiliza nyimbo za Bongo Flava, alafu utegemee Mungu atasema na wewe. Sahau, Mungu hatasema na wewe. Hata mimi nimejifunza, hatasema na wewe, never never. Atasema na wewe ukiwa unasoma neno lake. Kadri unavyozidi kusoma neno lake, ndio imani yako inazidi kukua, ndio unazidi kumjua Mungu. Wewe tunamsikia tu Mungu lakini hatumjui. Okay? Nikamwambia tena, mwalimu akasema ukiona Mungu anakusemesha na ndoto na haujui kuitafsiri, maana yake wewe ni umekufa, uko kwenye hali mbaya, huna mahusiano na Mungu. Kwa hiyo kuwa na mahusiano na Mungu ni kusoma neno lake. Tunamjua Mungu kupitia neno lake. Kama usomi neno la Mungu ukasema unamjua, no, humjui, unamsikia. Na tunamsikia kwa sababu sisi tuwazembe, hatusome, tunataka tu kutabiriwa. Na nikamwambia ukiona unaota ndoto unaenda kuuliza mtu, unaota ndoto unaenda kuuliza mtu, hutakaa chini kusoma neno la Mungu, kwa sababu utakuwa umeshazoea unatatuliwa tatizo lako na mchungaji na mtu fulani. Tusijibweteke hivyo. Je, kwa mfano siku moja huyo mtu hayupo, utaishi vipi? Uko kwenye hali ngumu, huna namna ya kupata mtu wa kukusaidia, utaishi vipi? Utaishi vipi? Nikamwambia huyo mdogo wangu, nikamwambia ndugu yangu, anza kusoma neno la Mungu. Anza kusoma neno ndo utajua. Na acha kama ni makando kando, kama ni kutubu tubu, acha uchafu wote, usichanganye mambo. Leo wa joto, kesho wa baridi. Afu usome neno sijui unachanganya vipi. Havitakuja kutokea. Havitakuja kutokea. Unaona zile safari ya Waisraeli ile ya jangwani. Wanamwabudu Mungu, Mungu wanamsifu Mungu, baadaye Mungu anawatendea, baadaye wanafanya dhambi, wanarudi tena, wanafanya dhambi. Ndio sisi hapa. Unasoma neno, unaenda kwenye TikTok, unaenda kwenye mamovie, unaenda kwenye mambo ya ambayo hayampendezi Mungu. Yaani unachanganya hivi hivi. Utazunguka hapo hapo tu. Safari yako haitakuja kukamilika na utaona kabisa unafanikiwa. Kwa hiyo ukiota ndoto huielewi, nenda ukasome neno la Mungu, usimtafute mtu kukutafsiria. Mungu atasema na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Sio lazima aseme na mtu, ndio atasema na wachungaji na walimu, ni muongoza jinsi gani tunatakiwa tusome neno, lakini sio kumsikia Mungu tu hivyo. Wewe mwenyewe uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Kama huna hayo mahusiano, hata usihangaike kumtafuta mchungaji akuombee, kuondolea laana au kutafsiria ndoto. Tunaliwa pesa tu, tunaliwa pesa. Hata mimi nilizitoa hizo pesa, sikuambiwa kwamba unatakiwa mtubu, muokoke, halafu muanze kuachane na yote yale ambayo mlikuwa nafanya, kama ni mzinzi, kama ni muasherati, kama ni unatukana, unasengenya, una hasira, una chuki, una wivu, una ubinafsi, vile vyote vyote unatakiwa uanze kuviacha. Kama kweli umetubu toba ya kweli, maana yake unaacha kile ulichokuwa unakitenda zamani, unaanza kuishi sawa sawa na neno la Mungu lilivyotuelekeza. Okay? Sasa huyu Mungu wetu sisi huyu, usiseme leo niko kanisani, leo niko hapa, leo uko na kibabu, leo uko na kiboyfriend, leo unaishi na boyfriend hivi, kesho kanisani, alafu ukasema mimi mbona maisha yangu siyaelewi. Usomi neno, hatusomi neno. Hata mimi nilikuwa hivyo. Hata mimi na mimi namuomba Mungu tuombeane, tulishike neno, tusome. Kama uko hapa una muda wa kusoma, una wifi, unaweza ukaingia ukasoma kwenye Bible, kwenye mitandao, ukasikiliza wale ambao wanakuongoza vizuri, sikiliza. Wale ambao unaona kabisa huna amani ya kumsikiliza mchungaji ambaye hakukemei dhambi, wewe anakutabilia tu mafanikio nini nini nini, magari, nyumba, unapoteza muda. Acha kupoteza muda eti unataka kwenda kutafsiriwa tu ufanikiwe wakati maisha yako ni machafu. Jamani, tunadanganywa, tunadanganywa na sisi ndo tunasababisha tudanganywe. Tunasababisha wenyewe kwa sababu hatusomi neno, ni wavivu, ni wazembe. Kwa hiyo mwaka 2025, mama mtumishi wa Mungu mama mtumishi, nimesema bila kupepesa macho, naongea hii kwa upendo, siongei kwamba eti mimi ni mtakatifu. No, no, mimi pia na press, na press, na press, na tuombeane, tuombeane, tuombeane.
Tusianze kwa akili zetu. Okay? Kwa hiyo mimi nataka kusema hiki kwa sababu najua niliyoyapitia, najua na wewe unaweza kupitia hayo hayo. Kwa hiyo kwa nini usubiri upitia niliyopitia mimi wakati tayari kama mimi na mdomo wa kukwambia basi nakwambia. So kwa kusema hayo, mimi nawatakieni heri ya mwaka mpya 2025. Tuanze na Mungu. Na kuna baadhi ya marafiki unatakiwa uwaweke pembeni. Uwaweke pembeni. Yaani kama umeamua kweli kumfuata Mungu, umeamua kweli kushika neno la Mungu, kuna baadhi ya vitu viache. Unaona kabisa moyo unauma kuviacha, lakini unatakiwa viache kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. So anatupenda. Na hebu fikiria, wakati tumekuwa wazinzi, tumefanya mambo mengi machafu, ilikuwa tuangamie kabisa, ilikuwa mambo mabaya yatupate kabisa. Fikiria uovu tulioutenda, lakini Mungu hajatuacha tupate mabaya mabaya mabaya. Bado ameendelea kutupa uzima, ameendelea kutulinda. Jamani, nikifikiriaga natamani hata kulia. Yaani fikiria ulivyokuwa mchafu, ulivyokuwa yani humuheshimu Mungu, yani jina la Mungu linatukana kwa sababu yetu. Mungu ametupa nafasi, ametuvumilia, tupenda, anapenda watu wote, wema na wabaya. Ndio maana unakuta hata mtu mbaya anaishi muda mrefu, Mungu anampa muda wa kutubu. Kwa hiyo hata ukimuona mtu mbaya, usimuombee mabaya, muombee kwa Mungu aokolewe. Okay? So ninachotaka kusema ni kwamba sitaki kulia. Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ametuvumilia muda mrefu. Muda mrefu sana. Tumefanya mambo mengi ya kuchukiza Mungu. Yaani ukisoma neno la Mungu unaona kabisa jinsi gani ulivyokuwa unafanya uovu, lakini Mungu aliendelea kukulinda. Kama tungekuwa tunaona jinsi gani Mungu anatuokoa na mambo makubwa, mambo ya hatari, basi kama tulitumia muda mwingi kutenda uovu, basi tutumie muda huu sasa. Hata kama unatumia kila siku nusu saa kusoma neno la Mungu, mimi naamini Mungu ni mwaminifu, atatusaidia. Atatusaidia Mungu. Mimi naamini Mungu atatusaidia. Kama unaonyesha nia kweli, Mungu atakupa njia. Mungu atatupa njia. Tuombeane na tusiwe na michanganyo. Niseme tu hivyo. Dada zangu, kuna wale ambao saizi mnaona mmefika huku, mnakutana na maisha, mnaona kila kitu ni kipya kwenu, kila kitu unataka kujaribu. Hebu fikiria, fikiria jinsi gani Mungu alivyokuvumilia. Umempa nini Mungu? Umekata chini kutafakari jinsi ulivyokuwa unafanya mambo ya ajabu, alafu Mungu amekuokoa kote huku, amekupa uzima leo. Ametupa uzima leo, tunafanya nini? Anyway, nalia tu emotions, na huku kulia kwangu hakutakuwa na maana kama nitaendelea kuishi kama nilivyokuwa naishi zamani. Nilikuwa nataka niseme hivi, I don't know, sijui kwa nini nimefikia hatua na sitaki kulia mbele hapa. Nilishaliaga zamani sana mbele ya kamera. So sikutaka kulia hapa, so I don't know, sijui ni nini. Kwa hiyo ninachosema naomba Mungu, wale wadogo zangu ambao mmekuja hapa, mshikeni Mungu. Usiyumbishwe na maisha haya, yanapita tu. Na kile ambacho Mungu amekubariki tosheka nacho. Usitaki kikubwa, kwa sababu Mungu anajua alichokupa kinakutosha na hata kuacha. Kwa hiyo siku zote mshukuru Mungu, muamini Mungu, na kwenye shida zako mkimbilie Mungu. Tumkimbilie Mungu. Okay? Na usimcheke yule ambaye anakosea, usimcheke yule ambaye hamjui, labda unaweza kusema yule ni sawa na mimi. No, nimejifunza kwamba hapa duniani hakuna mtu mwenye unafuu wa mwingine. Yani huwezi kusema I am better than someone. We are nothing. Yani huwezi kusema mimi ni bora yule, hata kama unajiona wewe ni mzuri sana, huwezi kusema mimi ni bora kuliko yule. Never. Hata kama hujawahi kufanya dhambi kama alizozifanya yule, usiseme kwamba yani mimi ni better than yule. Hapana, hapana. Kwa Mkristo, Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi wote. Wote, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo sisi wote ni macriminals, Wote ni wakosefu. Kwa hiyo usimtukane mtu, usimseme mtu vibaya. Kama ulimsema, toba, omba Mungu akusamehe, usirudie tena. Anza tu sasa, kushika anachokisema Mungu. So mi nitaishia hapa ndugu zangu, nimeongea sana sana. Mi nakutakia kila laheri, naomba Mungu akupe faraja na Mungu akusaidie pale ulipoamua kweli kumshika Mungu, basi Mungu akusaidie umshike Mungu. Na hata kama utapitia gumu, kuna wakati unapitia gumu unasema hivi, Mungu hayupo. Imani yako unaona kabisa inashuka, unasema mbona kwa hili sijui kama Mungu yuko na mimi. Hata ukifikia hiyo hatua, tukifikia hiyo hatua, hata mimi inawezekana nitakuja kufikia hiyo hatua. Inawezekana hata kuna Vitu vidogo vidogo, lakini tunaona kama ni mavitu makubwa sana. Kuna watu wanapitia makubwa sana kuliko sisi tunayopitia. Tujilinganishe sometimes na watu wengine. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu, tuache kulalamika. Kwa sababu unavyolalamika unaonekana wewe unajua zaidi kuliko Mungu. Hatujui, hatujui. Tumuombe Mungu uzima na unyenyekevu, na tusiwe watu wa jina lake kutukanwa. Yaani tusiwe chanzo cha neno jina la Mungu kutukanwa. Hicho tu nataka kuwaasia ndugu zangu 2025. Mungu akawe na nyie, akawatangulie. Hata kama hutapata mtu wa kukushauri sometimes, jua mshauri wako ni Mungu. Kuna muda unatafuta mtu labda akushauri kitu fulani, tambua mshauri wako ni Mungu. Okay? So all in all, Mungu ni mwaminifu, hata tuache. Mimi naamini na tukabidhi mwaka 2025 mikononi mwa Mungu kuanzia Januari mpaka mwisho. Mungu akatusaidie. Mungu akatusaidie na tusikate tamaa. Mungu hajatukatia sisi tamaa. Tulipokuwa tunatenda uovu, Mungu hakutukatia sisi tamaa. Kwa nini sisi tukate tamaa tunapopitia magumu? Tusikate tamaa. Tujifunze tu kuwa wanyenyekevu kwenye hayo magumu, kwenye hayo mateso, na kila uzito mwambie Mungu siwezi. Mungu atatusaidia, okay? Kila laheri, na watakieni amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani amani ya Mungu ndio iwe moyoni mwako, sio amani ya pesa, sio amani ya vitu. Hivyo vitu temporary tu. Utapata leo pesa una furaha, kesho umekosa utakuwa na huzuni. Sema Mungu, sitaki umaskini, sitaki utajiri, nipe kile kinachonitosha basi. Basi kama ni kuwa tajiri, Mungu akikupa utajiri basi uzidi kushuka chini, uzidi kunyenyekea. Maana utajiri sio ndo neema. Yaani sio kama ndo kila kitu, sio kama ndo furaha, no. Akikupa utajiri basi utumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusitumie utajiri kuwanyanyasa watu. Umepata kikazi, usimnyanyase mtu, usimdharau mtu. Yaani ishi kawaida, Mungu atakusaidia na Mungu atusaidie sote. Hata ukifanikiwa tuishi kawaida. Okay, niishie hapo, nimeongea sana. Nataka kuendelea kuongea naongea. Lakini nilikuwa nataka kushare hiki. Kama nimekosea popote mnisamee, na bila kusahau naomba msamaha kwa wote ambao nimewakosea. Wote ambao niliwakosea, wote ambao niliwakosea kwa kutojua au kwa kujua. Mungu anisamee na nyinyi mnisamee pia. Naamini Mungu ni mwaminifu, atatusamee sote, okay? Kila laheri na watakieni heri ya mwaka mpya. Asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Ni mimi Happy Housekeeper, mama mtumishi. Kila laheri, Mungu awabariki sana.